Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Lakini tuanzie hapa, umekuwa ukiambatana na kufuatana na BABALEVO media mbalimbali kwenye interview zake mbalimbali, nimekuona mimi pia, lakini pia kuna watu wamekuona, au sio? Amekuwa kitu kikubwa ambacho akikiongea kwamba ni msanii ambaye saizi anakutoa, anakutaka kufikisha sehemu fulani katika mziki wako, ana play asilimia kubwa, japokuwa hataki pesa yako yoyote. Hii issue imekaaje?
Actually unajua BABALEVO alikuwa kipindi ko gerezani.
Yes.
Yani nirudi nyuma kidogo, kipindi ko gerezani alikuwa, unajua gerezani kuna TV, kuna radio.
Yeah, Bangwe.
Sasa alikuwa akicheki TV anashangaa anakutana na Teamo na kitu cha Teamo.
Yes.
Sema, udogo vipi mbona kama anani surprise hivi, unajua zile.
Yeah.
Alafu akifungua radio mara akakutana na Teamo tena.
Yaani media tofauti tofauti yani.
Media tofauti tofauti. Kwa hiyo kile kitu kilimsurprise sana, afu ukiangalia ni mtu ambaye huwa anatamani kuwasaidia watu, lakini sasa yeye binafsi uwezo wa pesa anakuwa hana.
Yeah. Yes.
Kwa akaona akasema, alivyotoka akasema, mdogo wangu nakuona unapambana sana. Yaani wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamenipa matumaini kwamba toka tume kundi la lile Leka Tutigite limevunjika, yani wale wasanii wale, hakuna msanii mwingine ambaye ashawahi kuja kutoka Kigoma na upcoming mwenye nguvu, umeona?
Yeah, yes, yeah. Ah. Yeah.
Akaona kwamba mdogo wangu mbona kama vile una juhudi, una kitu fulani, yani wewe una kitu kidogo tu ambacho mtu anatakiwa kusaidie, wala sio pesa.
Una kitu fulani hivi. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo akaamua kujitoa kwamba takusaidia kwa hichi na hichi na hichi na hichi.
Okay.
Yeah.
Yes.
Nikikutana nao media zingine tofauti tofauti, wengine waniiti Snopa,
Mm.
Wanakuita kabungubungu.
wengine kabugubugu.
Ah.
Wanaita kabugubugu, kabugubugu. Ukiangalia hata ile tulivyokuja na Diamond kwenye treni miaka 10 na Diamond, kwa watu wote kwenye behewa mliokuwa wananiita kabugubugu, wewe kabugubugu, kabugubugu, unajua zile.
Yes, kwenye miaka 10 ile. Yes. Yeah. Yes.
Mm.
Kidogo imenisaidia kunipa connection na watu, japo ngoma haikufika mbali kutokana na kuna hitilafu zilitokea pia.
Ah, okay. Bana, labda Shanko time hizi hapa DJ Mbu aguse kabungubungu ambao msikilizaji pia akaisikiliza.
Mbwa nayo hii. Eh?
Bana, sisi tukushukuru sana SNOPABIGSAM kwa kuweza kufika 90.5 Joy FM.
Shukrani sana.
Kitu sasa cha kuweza kuongea na mashabiki wako, kwa sababu pia tunategemea uwepo wako, hatujui unaondoka paka lini, lakini za chini chini ya carpet, japokuwa nimesikia kwamba umekuja wewe, ukiondoka na Angel ataondoka, ni kweli?
Amna bwana.
Ah, okay, ni romance tu. Ah, okay. Na sisi tutaangalia ukiondoka tutaangalia.
Angel saizi anafanya gospel ujue.
Ah, okay.
Yeah,
Okay, ndio sababu ya yeye kuendelea kuwepo Kigoma.
anafanya gospel, afanya bongo flavor.
Ah.
Ah, okay.
Haina noma kwa sababu umesema wewe, sisi tunaamini.
Yeah.
Neno lako la mwisho sasa mzee.
Neno langu la mwisho bwana, mimi niwashukuru pia Radio Joy, hamjawahi kunitupa.
Ah, okay.
Yaani kila siku nazungumza hili, nawashukuru sana.
Yeah.
Niwashukuru pia watu wanaendelea kunisupport, wasiache kunisupport kwa sababu mimi nina kazi nyingi sana ziko stock.
Okay.
Kikubwa waendelee kutembelea YouTube channel yangu SNOPABIGSAM, Facebook account SNOPABIGSAM, Instagram SNOPABIGSAM.
Yes. Yeah.
Hivyo nawapenda, msiache kunisupport.
Okay, bana, taarifa nzuri tu ni kwamba interview kali hapo unaweza kukutana nayo kwenye YouTube channel yetu Radio Joy 90.5 FM, Hamisi Ntelekwa ataiweka pale.
Eh, bani sawa.